Fahamu, Malkia Nzinga wa Angola, kiboko ya Wareno. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Awali ya yote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwako kwa kuendelea kuwa nasi toka mwanzo wa mwaka mpaka muda huu. Hakika tunasema asante sana kwa upendo wako. Lakini pia akupendaye siku zote hawezi kuacha kushare nawe good news. Nami basi napenda kushare nawe habari njema kutoka Asam Oil. Hawa jamaa ni wasafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima. Na wanauza pia vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. E bwana, tumia huduma za Asam Oil kama kweli unajali usalama wa injini ya chombo chako cha usafiri, iwe ni gari au pikipiki. Lakini kubwa kuliko hawa jamani kwamba wanaweza kukufanyia repairing ya injini ya gari yako au pikipiki yako. Kazi kwako, wapigie tu kwa simu namba hii, anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram kwa jina la asamoil.co.limited au kwa email yao kwa info@asamoil.co.tz. Kumbuka sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam, Tanzania. Hivyo basi, kama nawe uko katika maeneo haya niliyoyataja, unaweza kufika kwenye sheli zao na kuna ofa pia kwa wateja ambao ni potential kwao. Asam Oil anakuambia, save oil, save the future. Nzinga alizaliwa katika familia ya kichifu. Baba yake alikuwa chifu wa ufalme wa Ndongo. Chifu aliyempenda mtumwa wake kwa dhati, akamfanya kuwa mke wake. Akazaliwa mtoto wa kike, jina lake akaitwa Nzinga kwa sababu kitovu kilimzingira shingoni wakati wa kuzaliwa. Nzinga mtoto wa mtumwa akaja kupambana na biashara ya utumwa hadi Wareno wakamnyoshea mikono. Nzinga akaingia kwenye rekodi ya wanawake wa shoka zaidi duniani. Mama yake Nzinga aliitwa Kengela ka Nkombe na baba yake Chifu Kilombo wa Ndongo. Nzinga na baba yake walikuwa pete na kidole kama ilivyo kawaida kwa watoto wengi wa kike na baba zao. Nzinga alipewa mafunzo ya kijeshi katika umri mdogo na muda mwingi aliambatana na baba yake katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Ukaribu aliokuwa nao na baba yake ulimpa fursa ya kukutana na wageni mbalimbali waliofika pale Ikulu hadi akajifunza kuandika na kuzungumza Kireno vizuri kabisa. Wareno walifika Angola tangu karne ya 15 kufanya biashara ya watumwa. Nchi ilichafuka balaa. Chifu alijaribu kila mbinu kumaliza migogoro hadi akafa bila kufua dafu. Alikufa zake mwaka 1617. Kaka yake Nzinga akapewa uchifu lakini ukamshinda kwa sababu aliwekeza nguvu katika kulinda nafasi yake ya uchifu kwa kuwaumiza dada zake badala kukomboa nchi yao. Huyu jamaa alihofia sana mtoto wa Nzinga kuja kumpindua. Hivyo akaagiza watu wamuue. Dogo akafa bila hatia, kisha Nzinga naye akakamatwa na kuharibiwa kizazi ili asije kuzaa tena. Kitendo hicho kilimuumiza sana Nzinga na kuondoka zake kuelekea Matamba. Akiwa huku Matamba, Nzinga aliendelea kujifunza mbinu za kivita ili siku moja aje kumpindua kaka yake. Mungu si Athumani, kaka yake nchi kamshinda. Wareno wanamsulubisha kweli kweli. Watu wake wanasombwa kupelekwa utumwani kila siku. Viongozi waandamizi wanachinjwa kila siku. Ureno ilipopata gavana mpya, chifu akaona hapa suluhu ni kwenda kuomba maridhiano na Mreno. Tatizo lugha haipandi. Akamuomba dada yake Nzinga akamwakilishe. Nzinga alipopata taarifa kutoka kwa kaka yake hakuwaza mabaya aliyomfanyia, badala yake alifurahi na kwenda kumsaidia kaka yake kwa maslahi mapana ya nchi. Mwaka 1622, Nzinga alitua Luanda tayari kwa mazungumzo na gavana Dom Joao de Souza. Katika mkutano ule viongozi wa Ndongo wote walipiga pamba za kizungu. Lakini Nzinga akala zake pamba za asili ili kuwaonyesha wageni kwamba utamaduni wao sio wa kishenzi kama walivyotufundisha.
Wakati Nzinga anaingia ukumbini, alikuta gavana ameketi kwenye kiti na yeye kutakiwa kukaa chini ili mazungumzo yaanze. Hii ndo ilikuwa tabia ya Wareno kuwachukulia Waswahili watu wa hadhi ya chini kabisa. Watu wenye hadhi ya kukalia mawe, magogo na kuchuchumaa huku mzungu akiketi kwenye kiti cha mfalme. Nzinga akasema, upuuzi gani huu? Akamuita askari wake mmoja, akainama chini. Nzinga akakaa juu yake. Mazungumzo yakaanza. Nzinga alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzungumza hadi Wareno wakamuelewa. Vurugu zikaisha. Mreno akaondoa majeshi yake kwenye ardhi ya Ndongo na kuitambua Ndongo kama ardhi huru. Akakubali kufungua biashara na Wareno na akakubali kubatizwa na kuwa Mkristo. Mama wa ubatizo akawa mke wa gavana. Akaitwa Dona Ana de Souza, jina la mke wake gavana. Nzinga akamaliza vita iliyomshinda baba yake na kaka yake pia. Kaka yake alimgeuka na kumwambia amemsaliti kwa kushirikiana na Wareno hadi kukubali kubadili dini na kisha kubatizwa. Nzinga akasema, ukitaka kummaliza adui yako msogeze karibu zaidi. Hata hivyo makubaliano aliyoingia Mreno hakuyafuata kwa sababu iliibuka vurugu kubwa kati ya dola ya Ndongo na dola ya Imbangala. Wareno wakaendeleza kuikalia Ndongo na kuendelea kuwakamata Waafrika na kwenda kuwauza utumwani. Mwaka 1624 kaka yake alikufa kifo cha ghafla na Nzinga kukalia kiti cha uchifu. Akawa malkia wa Ndongo. Wakasema Nzinga ndo alisuka mpango wa kumuondoa kaka yake maana alitia aibu. Nzinga kawaambia, huwa siui kisirisiri, nadhani muziki wangu mnaujua. Nzinga alipata upinzani mkubwa sana hadi kutimliwa. Nzinga alichokifanya ni kumteka malkia wa dola ya Matamba na jeshi lake, akajitangaza umalkia wa Matamba na kufanya maandalizi ya kurudi kwenye kiti chake kule Ndongo, na kweli akarudi na kujitangazia umalkia wa Ndongo na Matambara. Wananchi wakamwambia, kwanza wewe huna sifa hata moja ya kutawala kwa sababu mlikuwa watoto wa mtumwa. Nzinga kawaambia, mtumwa alikuwa mama yangu, sio baba. Alipowashinda kwa hoja hiyo, wakaja na hoja ya jinsia, kwamba mwanamke hana uwezo kutawala. Nzinga alivyoona hawamuelewi, mwaka 1640 akaamua kuwa mwanaume. Akaanza kufanya yale waliofanya wanaume. Binti akaongoza vita. Alishika silaha na kupigana kwa ujasiri mkubwa sana hadi wanaume wakanyosha mikono. Mwaka 1641 majeshi ya Dutch Empire yakishirikiana na dola ya Kongo waliuteka mji wa Luanda. Nzinga akatuma ujumbe wa kidiplomasia wayamalize. Wakakaidi, mapigano yakaendelea. Mwaka 1647 Nzinga kawashinda Wareno. Binti alipandikiza maspai kibao kwa Wareno, akiwemo dada yake ambaye alikuja kukamatwa na kutupwa mtoni. Ingawa wenyewe wanasema dada alitoroka na kukimbilia Namibia. Mwaka 1656, baada ya kukutana na Wakapuchini, wamisionari wakamwambia akikubali kuwa Mkristo Papa ataitambua nchi yake na hakuna atakayewasumbua. Nzinga akakubali. Akaokoka kwa mara ya pili. Novemba 24 mwaka 1657, Wareno walinyosha mikono juu, wakaiachia Ndongo na ardhi kurudishwa kwa malkia kupitia mkataba uliosainiwa huko Lisbon na King Pedro wa sita. Baada ya vita kuisha, mama alianza kujenga taifa lake upya lililokuwa limeharibika sana kwa sababu ya vita vya muda mrefu zaidi. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki.
Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.